Kimsingi uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea, na mpaka sasa tunapoongea tunawashikilia watu watatu ambao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo la kutoweka kwa Bwana Amani Manengelo. Watuhumiwa hao ambao wameshikiliwa ni pamoja na dada anayeitwa Pendo, ambaye katika taarifa yetu ya jana ndio mtu wa kwanza kabisa kukutana na Amani Manengelo na akaachana naye, na ndipo yule Amani akawa hajulikani ameelekea wapi. Kwa hiyo tumemshikilia, tuna mambo ya kumhoji, lakini tumeshikilia watu wengine wawili, wote wanahojiwa. Na katika uchunguzi wa tukio hili tutaendelea kuwahoji watu mbalimbali waliokuwepo kwenye mazingira ambayo Amani Manengelo alitoweka, akiwepo mwenye nyumba, wakiwepo majirani. Tutawahoji waweze kutueleza nini kilichojiri kabla ya kutoweka kwa kijana huyo. Lakini tumeweza kuhoji mpaka sasa, zimekuwepo maneno yanayotaja kwamba wanaohusika ni jeshi la polisi. Nipende kusema kwamba jeshi la polisi halihusiki katika tukio hilo hata kidogo. Hata wale mashahidi ambao wameendelea kuhojiwa, hakuna anayetaja kwamba amekuwepo afisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi halihusiki kwa namna yote na jambo hili. Sisi tuko katika upande wa kufuatilia ili kupata ukweli. Kwa hiyo katika kupata ukweli huo, tunawaomba wakazi wote wa mji wa Mwanza, wakiwepo viongozi wenzake wa Chadema, kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao wameendelea kushirikiana na sisi. Lakini jana kulikuwa na taarifa pia za kufanyika, kuna mtu alikuwa anatoa kauli za kufanyika kwa maandamano. Napenda niseme maandamano yale yaliyopangwa jana kufanyika hayana uhalali wowote, na jeshi la polisi tayari tumeshajipanga kuanzia asubuhi katika maeneo yote ili kudhibiti matukio yote ya fujo, uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria yatakayojitokeza. Mtu yoyote atakayethubutu kufanya maandamano, jeshi la polisi ambalo limetapakaa kila kona litamdhibiti kwa kufuata sheria kwa nguvu zote ili kuhakikisha wakazi wa Mwanza wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.